Bill, mi najua nimekukosea sana na nahitaji sana msamaha wako. Huenda nimekuingiza sehemu ambayo hustahili kabisa, na ndio maana nimeamua tu niwe mkweli Bill, na kilichopelekea mimi nikatae kulala na wewe kwa wakati, kukuomba tutumie kinga, na hata vile nilivyokuwa nakuzungusha kuhusu kupima HIV ni kwa sababu Bill, nakupenda sana, nakupenda sana Bill, lakini ukweli ni kwamba nimehangaika sana, nimehangaika sana Bill, nimewavulia nguo kila aina ya wanaume. Lakini sikutaka kukuambukiza ugonjwa wowote Bill, sikutaka kukupa matatizo yoyote, kwa sababu hustahili Bill, hustahili hiyo adhabu. Bora nife nayo mwenyewe Bill. Sijiamini Bill, na sitaki kukuletea shida yoyote, kwa sababu mimi mwenyewe sijui kama niko salama.
Ya siri
Sijui, sidhani Bill, sidhani.
limepotea, neno moja laondoa furaha nafsini, nikiangalia mbele naona giza. Oh, niambie nitawezaje ishi bila wewe? Hili ni gumu kubeba, niambie nawezaje? Niambie neno moja nipate furaha tena.
Yes, karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Nikukumbushe tu kama ndio unajiunga na sisi kwa mara yako ya kwanza kabisa, basi usisite kugusa maandishi mekundu chini ya video hii yanasomeka kama subscribe, na usisahau pia kuturn on notification ili uweze kujipatia kila habari na update zote ambazo zinazidi kuendelea na kutrend out. Bonge Media, moja kati ya YouTube channel ambazo tunakuletea updates na habari zote ambazo zinazidi kuendelea na kutrend out. Leo tunaendelea na tamthilia yetu bora na moto zaidi inayojulikana kwa jina la Jua Kali, inayopatikana kwenye kingamuzi chako pendwa na cha kipekee zaidi cha DSTV, ile channel namba 160 kila siku za Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, bila kuisahau Jumapili. Mida ni saa 3:30 usiku mpaka saa 4:30 usiku. Jua linazidi kumwakia Eva. Hii ni baada ya kuamua kufunguka ule ukweli na kumwelekeza Bili ya kwamba sababu ya yeye kukataa kulala naye yote ni kwa sababu ya maisha ambayo amepitia. Nikukumbushe tu ya kwamba Eva before hajaja kwenye jumba au kasri la profesa alikuwa akifanya kazi kwa Madam Simba, ambapo kazi yake kubwa ilikuwa ni kuuza mwili pamoja na kazi zingine ambazo zilikuwa ni za kumdhalilisha na kufanya kupata baadhi ya magonjwa mazito na makubwa zaidi. Binti huyu kwa sababu ya upendo na ni mabinti wachache sana, ameamua kufunguka ukweli ili maamuzi yabaki kwa Bili mwenyewe. Unadhani Bili atafanya nini? Endelea kuwa na sisi.